Kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua amewaonya magavana dhidi ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2023. Gachagua amesema mswada huo ni njia ya kaunti kupata mapato yatakayosaidia kaunti kwa mradi kama kwa miradi mbalimbali ya maendeleo. Brian Amwai ana ripoti kamili.
Huku vuta ni kuvute ya mgao wa mapato katika kaunti kati ya serikali ya kitaifa na kaunti ikiendelea, naibu rais Rigathi Gachagua amewataka magavana kuunga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2023, akisema kuwa utasaidia katika kukusanya mapato yatakayotumika kufadhili kaunti.
That all recurrent expenditure will be met from our own revenue. That is why we have certain measures to collect more revenue to avoid borrowing, because it is not sustainable. The country is having a 10 trillion debt that is not sustainable, and we cannot borrow anymore, save for development. As we have said repeatedly, if you find yourself in a hole, you stop digging and figure out how to get out. And therefore, we shall not borrow money for recurrent expenditure. We shall raise money from our own revenues. And I'm sure the governors have exercised understanding. It is in that spirit that I've also asked them to consider and to appreciate that they are in the same boat with the national government in matters revenue collection.
Akizungumza Jumatatu baada ya kikao na magavana katika makao yake Karen, Nairobi, Gachagua alisisitiza kuwa magavana wanapaswa kuwa upande wa serikali ya kitaifa kuhusu mswada huo, kwani unanuia kusaidia kaunti.
That if we don't collect enough revenue, there will be no money available to the county governments. So we have requested them, even as others criticize measures that have been taken in the finance bill, the governors should be cautious of joining the choir, because if we don't collect enough revenue, they are the ones who will be having a problem because there will be no money for disbursement.
Gachagua aliwahakikishia magavana kuwa hazina ya kitaifa itatoa fedha inazodaiwa na kaunti mwisho wa wiki hii.
And we still have an outstanding 94 billion that is owed to the county for the months of April, May, and June. We have explained to the governors the strain that the National Treasury is undergoing, and they have understood. And after lengthy negotiations, we have agreed that the National Treasury will disburse by the end of this week monies owed to the counties for the month of April. We have further agreed that by 19th of June, the money owed to the counties for the month of May will be disbursed. The National Treasury has given a commitment with no guarantees that we shall do whatever is possible to try to raise the money for June before the end of the financial year. But if that is not possible, the counties have been requested to bear with us.
Kaunti na hazina ya kitaifa zimekuwa zikizozana kuhusu mgao wa pesa kucheleweshwa, huku wawakilishi wadi wakitishia kufunga kaunti. Hazina ya kitaifa sasa inadaiwa fedha kutoka mwezi wa Aprili na Mei na kaunti zote 47. Brian Amwai, Look Up TV.